Ni muda sasa wa kuona yupi ni yupi katika makundi haya mawili, na moja kwa moja hapa mbele yangu ninaye mwakilishi wa kundi Abubakar ambaye amewakilisha wenzake wavulana, na amesema kabisa yupo tayari kujibu swali la siku ya leo. Lakini usinisikize mimi moja kwa moja, ngoja tumsikilize naye jibu lake la mwisho, anasemaje, yupo tayari ama la? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Hamza Mnyali.
Hamza, upo tayari kuwakilisha wenzako katika kundi Abubakar eh?
Ndio. Ndio.
Ndugu mtazamaji, anasema yupo tayari kuwakilisha wenzake katika kujibu swali letu hili la leo. Moja kwa moja tunaenda kumuuliza swali na tuangalie sasa ni jinsi gani yeye atajibu swali letu la leo. Swali linahoji linasema kwamba kijana Hamza anatakiwa ainuke hapa alipo, ainuke na akimbie msikitini moja kwa moja na afike kule kibla kule pale katika le anaposimamia pale khatibu pale kuna misaafu miwili, anatakiwa achukue msaafu mmoja aje nao hapa ndani ya sekunde 40. Ndani ya sekunde 40 anatakiwa awe ameshachukua msaafu na ameurudisha hapa alipo.
Ni Fadhakkir TV, chaneli ya kupendeza, ya kheri imekithiri, wallahi inatufunza.
Na ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, alikuwa ni Hamza huyo ambaye amewakilisha kundi la Abubakar na tayari amejibu swali lake kama ambavyo ameulizwa. Sasa moja kwa moja tunaelekea upande wa pili katika kundi la Bi Khadija. Moja kwa moja naye tumsikilize anasemaje kabla hajajibu swali. Ana mageuzi yoyote katika maneno yake? Moja kwa moja tumsikilize. Asalamu alaykum wa rahmatullahi
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Jina lako Bi Khadija na kundi unawakilisha nalo inaitwa Bi Khadija. Moja kwa moja tunataka tujue upo tayari kujibu swali la leo?
Ndiyo, nipo tayari.
Unatakiwa utoke hapa tulipo na unatakiwa kwenda msikitini wanaposwalia wanaume kule, na unatakiwa ukachukue msaafu kule kibla. Kibla kule kuna msaafu umewekwa pale, ukachukue ndani ya sekunde 40. Katika sekunde hizi 40 unatakiwa uwe ushachukua msaafu na uwe umerudi hapa.
Vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia. Na maswali yanarushwa, kijibu tazawadiwa, kheri zote zipo hapa, wallahi tajivunia. Ni Fadhakkir TV, chaneli ya kupendeza.
Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, tumeona wawakilishi wa makundi haya mawili Abubakar na Bi Khadija ambao wamewakilisha wenzao katika swali ambalo tumeliuliza. Na moja kwa moja hii ni nafasi ya kujitetea, nikianza na kundi la Abubakar, yeye ajieleze kutokana na swali alielewaje na alifanyaje fanyaje kutokana na jinsi ambavyo ameulizwa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hamza, wewe ulielewaje swali ulivyoulizwa?
Alivyoniambia niende msikitini nikachukua msahafu, nikaenda nikachukua msahafu nikauleta.
Ukaenda ukachukua msahafu ukauleta. Ndio ulielewa hivyo swali tu. Mwakilishi wa kundi la Bi Khadija, kutokana na swali ambalo limeulizwa, wewe ulielewaje?
Nilielewa nikachukua msahafu msikitini, lakini wakati naingia nitangulize mguu gani na nitoke kwa mguu gani.
Kwa hiyo ulielewa swali uende msikitini ukachukue msahafu na wakati unaingia utangulize mguu gani na utokee na mguu gani, si ndio?
Ndiyo.
Ndio ulielewa hivyo tu? Hakuna chingine?
Na nini ambacho nitakisema wakati naingia?
Kitu ambacho utakisema wakati unaingia. Je, ulisema?
Hapana.
Haukusema. Na moja kwa moja aliye mbele yangu ni jaji wa mtanange huu ambapo anakwenda kutugea majibu ya moja kwa moja kutokana na swali ambalo limeulizwa kwa siku ya leo. Naam, ustadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, kutokana na swali ambalo limeulizwa, swali yani linatakiwa, yani kwanza wewe ulielewaje?
Swali nilielewa kwamba ni kuwaangalia vijana wanafanyia kazi kile ambacho wanachofundishwa. Yaani wanakapoingia msikitini wanaingiaje, kwa mguu gani, na wanasoma zile dua ambazo zinazotakiwa ni sunna kuzisoma, na wakati wanatoka pia wanatoka kwa mguu gani, na wanaomba dua gani.
Sahihi kabisa. Sasa kutokana na hivi swali ndio nilikuwa nataka hivyo. Lakini wawakilishi hawa makundi mawili, tukaanza na mwakilishi wa kundi Abubakar ambaye ni Hamza. Je, katika vigezo hivyo amefanikiwa?
Hapana, hajafanikiwa.
Kwa hiyo yeye amefeli katika swali.
Amefeli.
Je, upande wa kundi la Bi Khadija huku yeye je?
Yeye tutampa asilimia nusu
Asilimia nusu. Kwa sababu gani?
kwa sababu wakati wa kuingia nadhani alipatia, ila maneno hakusema.
Maneno yani kusoma dua, si ndio?
Hakusoma dua.
Aliingia kwa mguu wa kulia.
Aliingia kwa mguu wa kulia.
Ehe, wakati anatoka
Na wakati wa kutoka alitoka kwa mguu wa kulia.
huku alitakiwa atoke na mguu gani?
Alitakiwa atoke na mguu wa kushoto.
Na vipi dua alisoma?
Dua hakusoma.
Sasa kwa faida pia ya wale ambao wanakutazama hivi sasa, wanatamani pia kujua dua ambazo wanatakiwa watumie akiingia msikitini na mguu wa kuingia, dua ya kutoka na mguu wa kutokea.
Bismillahirrahmanirrahim. Atasema wakati wa kuingia Allah, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-kadim minash shaitani rajim. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Alafu ataingia kwa kutumia mguu wa kulia.
Na wakati wa kutoka.
Na wakati wa kutoka vile vile atatoka kwa mguu wa kushoto. Anatoka mguu wa kushoto, atasema a'udhu billahi al-azim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik.
Naam, ustadhi, kutokana na hapo tayari umeshatufafanua vizuri, tumeelewa. Kuna chingine cha kuongezea?
Hakuna cha ziada cha kuongezea kwa sababu kuna maswali mengine yanayofuata, tuendelee na maswali.
Inshallah. Asante sana ustadhi. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, natumai umepata kufaidika kutokana na mengi ambayo yamejiri katika madrasa hii kuanzia mwanzo wa kipindi ambapo mwalimu alitolea historia ya madrasa hii, katika sehemu ya pili ambapo wanafunzi walitusomea mengi Qur'an, hadithi na kadhalika, lakini sehemu hii ya tatu ambapo tumetoa challenge na moja kwa moja jaji ambao ni mwalimu wao mwenyewe wa madrasa na pia mwalimu wao ambaye ni jaji alikuwa halijui swali, lakini baada ya kuliona ndiyo yeye amekuwa jaji na ametufafanulia vizuri swali lilikuwa linataka nini. Moja kwa moja mpaka kufikia hapa hatuna la ziada, lakini nikukumbushe ndugu yangu mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa, kama una madrasa yako unaweza kutuwasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita hapo chini, au ukafika ofisi za Fadhakkir TV zilizopo Kigamboni mkabala na hospitali ya Jiji, moja kwa moja tukafika katika madrasa yako. Lakini pia una shughuli nyingine, moja kwa moja unawasiliana nasi kupitia namba zilizopo hapo chini. Nikwambie tu mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kujipatia vipindi mbalimbali vitokavyo hapa Fadhakkir TV. Ulikuwa nami presenter kipindi chako Faki Mwana Omar, unaweza kuniita Fikiria Patapata. Nyuma ya kamera akiwa Al-Akhi director msomi huyo Fikiri Mwana wa Ali. Mpaka kufikia hapa nikwambie maasalam fi amanillahi taala.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.